Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wa ba'd, اليوم ندخل في باب جديد. فهذا الباب يقول باب تفسير التوحيد، باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Mlango mpya leo unasema tafsiri ya tauhidi, tafsiri ya tauhidi na tafsiri ya shahadati an la ilaha illa Allah. Baada ya kujifunza umuhimu na ubora wa tauhidi na malipo makubwa anayoyapata mwenye tauhidi na ubaya wa shirki na adhabu kubwa anayoipata mtu anayefanya shirki, tukajua ulazima wa kuilingania tauhidi. Sasa tunajua tafsiri ya tauhidi, tauhidi ni nini? Kana kwamba sasa tunalingania sasa hapa sasa tunaanza kulingania watu kwamba tauhidi ni nini na ni nini shahadatu an la ilaha illa Allah. Wa qawlu Allahi ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab. Wa subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina yad'un, hao ambao wao wanawaomba, hao ambao wao wanawaomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, wao wanashughulika na kutafuta kutoka kwa Mola wao alwasila, matendo ya kuwakurubisha, matendo ya kuwakurubisha, ayyuhum aqrab, ili waweze kushindana kila mmoja amzidi mwenzake, nani atakayekuwa karibu zaidi na Mola wake. Waweze kushindana ili ijulikane nani atakayekuwa karibu na Mola wake. Wayarjuna rahmatahu, wanafanya hivyo wakitarajia rehma ya Mola wao. Wayakhafuna adhabahu, na wakiogopa adhabu yake. Kwa hiyo ila akhir aya, tumeona katika aya hii kwamba ni makosa makubwa, bali ni ushirikina na sio katika tauhidi kuwaomba watu wema, kuwaomba watu wema, kwa sababu aya hii inaonyesha kwamba kuna watu wanafanya kazi ya kuwaomba watu wema na mawalii, Hali ya kuwa hao wanaowaomba wao nao wanashughulika na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta ibada itakayowafanya wawe karibu zaidi na Mola wao. Sasa ikiwa wao wanatarajia kwa Mola wao huruma ya Mola wao, yani kwa maana ya kwamba wao hawajiwezi, hawawezi kujinufaisha, itakuwaje sasa watu kama hao nyinyi mnawaomba? Kwa hiyo ikawa ni katika shirki, kwa sababu mmeelekeza jambo ambalo ni maalumu kwa Allah mkawaelekezea viumbe. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema, wa idh qala Ibrahimu li abihi, kumbuka pindi aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali na yale mnaoyaabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba. Hii aya ikawa imeelezea maana ya la ilaha illa Allah, maana ya tauhidi na maana ya la ilaha illa Allah, kwa maana ya kwamba Ibrahim alayhi salam ameyapinga masanamu, akapinga ibada ya mataghut ya masanamu, lakini akawa amethibitisha ibada ya Allah peke yake. Kwa hiyo kukawa kumepatikana nguzo mbili za shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hakuna aabudiwaye isipokuwa Allah. Nguzo ya kwanza ikiwa ni kukanusha ibada ya masanamu, kama ambapo tunasema la ilaha, hapa tunakanusha. Na yeye Ibrahim alayhi salam kasema inni bara'un mimma ta'budun, mimi ninajiweka mbali na yale yote mnayoyaabudia. Amekanusha. Kwa hiyo na wewe ukisema la ilaha umekanusha, sawa. Kisha akasema illa alladhi fatarani, ni sawa na wewe unaposema illa Allahu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba. Kwa hiyo kwenye haya hii tukawa tumepata tafsiri ya la ilaha illa Allah. Wa qawlihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, kwamba hawa Mayahudi wamewafanya ahbarahum, yani ulamaahum, wamewafanya wanachuoni wao, wa ruhbanahum, na waabudiaji wao, arbaba min dunillah, wamewafanya kuwa ni waungu wengine kinyume na Allah, kwa maana ya kwamba wanawawekea sheria wao, wanawahalalishia vitu na wanawaharamishia. Yuhalliluna ma harrama Allahu wa yuharrimuna ma ahallahu Allah, wanayaharamisha yale ambayo Allah ameyahalalisha na wanayahalalisha Allah aliyoyaharamisha. Kwa hiyo wamewafanya watu hawa kuwa ni waungu, ni muungu mwingine ambaye anafanya kazi Ya kuwawekea sheria na wao wanawatii na kuwafuata. Ndio maana Allah akasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wanachuoni wao na waabudiaji wao ni waungu wengine kinyume na Allah, kwa sababu wanawawekea sheria mpya ambazo hajaziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wao wanawakubalia na wanawatii. Na ambaye ana kazi ya kuweka sheria ni nani? Ni Allah peke yake, hakuna mwingineo anayeweka sheria. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili ya kwamba ukimfanya mtu anakuwekea sheria, basi utakuwa umemfanya huyo mtu ni Mungu, Mungu mshirika. Hivyo utakuwa umefanya shirki, utakuwa umefanya shirki. Kwa hiyo hilo jambo ni kinyume na tauhidi, jambo hilo ni kinyume na tauhidi. Wa qawlihi, na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na katika watu wapo ambao wanajifanyia kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala waungu wengine. Kwa nini? Yuhibbunahum ka hubbillahi, wanawapenda wale waungu wao kama vile wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa maana ya kwamba wamefanya mapenzi ya kumtukuza na kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa sawa na mapenzi ya kuwatukuza na kuwaadhimisha masanamu wao, wakaweka sawa sawa, wakamweka Allah na masanamu yao katika swala zima la kuwapenda katika daraja moja. Kwa hiyo wakawa wamemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ina maana ya kwamba kufanya hivyo kumwadhimisha mtu katika mapenzi ambayo haelekezewi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au chochote kile ukawa umekielekezea mapenzi hayo, basi wewe utakuwa umepingana na la ilaha illa Allah na umepingana na tauhidi. Kisha aya hii inaendelea, sijui kwenu inaendelea au inaishia hapo? Inaishia hapo eh? Naam, kama inaishia hapo basi na sisi tunaishia hapo. Fi sahihi an nabii sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika hadithi sahihi kutoka kwa Nabii swalla na salam ziwe juu yake, annahu qala, kwamba yeye amesema, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, wa kafara bima yu'badu min duni llah, yani maana yake hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah lazima ufanye hivi. Tunaelewana vizuri? Man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni llahi, akayapinga yote yanayoabudiwa kinyume na Allah, haruma maluhu wa damuhu, basi itakuwa ni haramu kumwagwa damu yake na mali yake kuchukuliwa. Wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla, na hisabu yake itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ikiwa na maana ya kwamba mtu akishasema la ilaha illa Allah na akakufuru akayapinga yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anahukumiwa kwamba ni mpwekeshaji, yupo kwenye tauhidi, ni Muislamu, kwa sababu sisi tunahukumu kwa uwazi. Tunahukumu kwa nini?
Kwa uwazi. Kama anadanganya mtu huyu, basi huu uongo upo kwenye moyo wake, na anayejua uongo huu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akiwa mkweli atalipwa pepo, akiwa muongo atalipwa moto, waliyadhu billah. Ndio maana akasema wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla, na hisabu yake ipo kwa Allah mwenye nguvu alitukuka, kwa sababu yeye ndiye anayejua. Huwa alladhi yatawalla sarair, yeye ndiye anayetawalia mambo ya siri yaliyofichikana, ndiye anajua kwamba huyu mtu amesema kweli au amedanganya. Kisha akasema wa sharhu hadhihi tarjama, na wa ufafanuzi wa tarjama hii, ma ba'daha min al-abwab, ni yale yatakayokuja katika milango mingine, ndiyo yatakayokuja kufafanua huu mlango huu wa tafsir, mlango huu ambao unasema babu tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah, kwamba atakayokuja hapa baada ya mlango huu ndiyo yatakayokuja kupambanua zaidi tauhidi ni nini na shahadatu an la ilaha illa Allah ni nini. Itataja mambo ambayo ikiwa mtu atayafanya basi atakuwa ameondoka kwenye tauhidi, atakuwa mshirikina au atakuwa amefanya shiriki ndogo, kwa maana ya kwamba amepunguza sehemu ya tauhidi yake. Haya yote yatakuja kuelezewa huko, kwa maana yanayokuja baada ya hapa, yanayokuja yote baada ya hapa yanakuja kufafanua zaidi maana ya tauhid na la ilaha illa Allah. Sawa eh? Naam. Fihi masail, fihi masail, yanapatikana hapa masail. Anasema fihi akbarul masail wa ahammuha, ndani yake kunapatikana masail makubwa sana. Wa ahammuha, na yale yaliyokuwa lazima, yaliyokuwa muhimu zaidi. Wa hiya, nayo haya masail, tafsiru tauhidi, tafsiru tauhidi, tumejua maana ya tauhidi. Wa tafsiru ash-shahadati, na tumejua maana tafsiri ya shahada. Wabayanaha bi umurin wadhiha, na amebainisha maana ya shahada na tauhidi kwa mambo yaliyokuwa wazi. Minha, miongoni mwa mambo hayo, annahu ayatul Isra, ni aya ambayo inapatikana katika sura al-Isra. Fiha ar-raddu ala al-mushrikin, ndani yake kunapatikana kuwarudi washirikina, kuwarejesha nyuma washirikina, kuwajibu madai yao washirikina. Alladhina yad'una as-salihin, ambao wanawaomba watu wema. Fafiha bayanu anna hadha huwa ash-shirku al-akbar, ndani yake kuna ubainifu kwamba kufanya hivyo ni shirki kubwa. Wa minha ayatu bara, ndani yake kuna aya ya bara, yani aya ambayo inazungumzia kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Bayana fiha anna ahla alkitabi, amebainisha ndani yake kwamba watu wa kitabu ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, wamewafanya wanachuoni wao na waabudiaji wao au watawa wao arbaba min dunillah, kwamba ni waungu wengine kinyume na Allah. Wabayana annahum lam yu'maru, na akabainisha kwamba wao hawakuamrishwa illa bi an ya'budu ilahan wahida, isipokuwa wameamrishwa muabudie Allah mmoja. Ma anna tafsiraha alladhi la ishkala fi, pamoja na kwamba tafsiri yake na upambanuzi wake na ufafanuzi wake ambao Hauna tatizo ndani yake. Taatul ulama, ni kuwatii wanachuoni, walubadi, na waabudiaji, yani watawa, fi ghairi almaasiya, katika mambo ambayo sio kumuasi Mungu. Yani ikiwa ina maana ya kwamba jambo linalofaa hapa ni kuwatii wanachuoni, lakini sio katika mambo yanayomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuwatii wale watu ambao ni waabudiaji, watu wa ibada, lakini sio kuwatii katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. La du'auhum iyahum, wala sio kuwaelekezea wao dua ukawaomba, usifanye hivyo. Kwa hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuja kubainisha maana halisi ya tauhidi na shahadat an la ilaha illa Allah. Wa minha, miongoni mwa mambo hayo, qaulu al-Khalil alayhi salam lilkuffar, ni kauli ya al-Khalil yani Ibrahim alayhi salam akiwaambia makafiri, innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali na yale mnayoyaabudu. Fastathna min al-ma'budina rabbahu, akawa amechomoa katika yale yanayoabudiwa, akamchomoa Mola wake. Wa dhakara subhanahu, na akatamka Allah mtukufu, anna hadhihi albara'ata, kwamba huku kujiweka mbali na kujitakasa, wa hadhihi almuwalat, na haya mapenzi kwa ajili ya Allah, hiya tafsiru shahadati an la ilaha illa Allah, ndiyo ufafanuzi wa maana ya shahadati an la ilaha illa Allah. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alaha kalimatan, akayafanya hayo maneno ya Ibrahim kalimatan baqiya, ni maneno yenye kubakia, fi aqibihi, katika kizazi chake, la'allahum yarji'un, ili watakaokuja baada yake warejee katika maneno hayo, akionyesha kwamba hayo maneno ndiyo tafsiri ya la ilaha illa Allah kama ambavyo tumeelezea huko nyuma. Naam, wa minha, na miongoni wa mambo hayo, ayatul baqarati fil kuffari, ni aya suratul Baqara ambayo inawazungumzia makafiri, alladhina qala Allahu fihim, makafiri ambao Allah amewazungumzia akasema, wama hum bikharijina minan nar, hao makafiri hawatotoka motoni, hawatotoka motoni. Dhakara annahum, Allah ametaja kwamba hao makafiri wao yuhibbuna andadahum ka hubbillah, wanawapenda waungu wao kama vile wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hao wanampenda Allah na wanawapenda waungu wao, vyote viwili wanapenda. Fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban adhima, hii likafahamisha kwamba hawa washirikina wanampenda Allah mapenzi ya juu kweli kweli. Walam yudkhiluhum fil islam, lakini jambo hilo la kumpenda wao Allah halikuwaingiza kwenye Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu waliingiza katika mapenzi hayo kitu kingine. Fakaifa biman ahabba an-nidda akbara min hubbillah, kama hawa ambao wamempenda Allah sana na kuwapenda masanamu sana, haikuwafanya jambo hili kwao waingie kwenye Uislamu, itakuwaje yule ambaye atapenda sana masanamu kuliko kumpenda Allah? Hii ina maana ya kwamba madhambi yake ni makubwa zaidi ya hawa. Wa kaifa biman lam yuhibba illa an-nidda wahdahu, na vipi itakuwa kwa yule ambaye hatompenda isipokuwa sanamu peke yake, au akapenda waungu wengine peke yao na asimpende kabisa Mola. Hii ina maana ya kwamba huyu adhabu yake ni kubwa zaidi kuliko wa nyuma yake, na adhabu ya wa nyuma yake ni kubwa zaidi kuliko ya wa kwanza wao. Wa minha, na miongoni mwa mambo yanayoweka wazi, Qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni kauli yake Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake aliposema, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, na akayapinga yote yanayoabudiwa kinyume na Allah, haruma maluhu, haramu yake, damu yake itakuwa ni haramu kumwagwa, wa damu, haruma maluhu, mali yake itakuwa ni haramu kuchukuliwa, wa damuhu, na damu yake itakuwa ni haramu kumwagwa, wa hisabuhu ala Allah, na hesabu yake ipo kwa Allah. Wa hadha min a'zami, na jambo hili ni katika mambo makubwa, ma yubayinu maana la ilaha illa Allah, yanayobainisha maana ya la ilaha illa Allah. Fa innahu lam yaj'al at-talaffuz biha 'asiman lid-dami wal mal, hakika mambo yalivyo Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia matamshi peke yake ya kutamka la ilaha illa Allah yakawa ndiyo kinga ya damu na mali ya mtu, bal wala ma'rifata ma'naha, bali hata kujua maana ya la ilaha illa Allah ma lafdhiha, na kujua matamshi yake, bado haijawa kuwa hiyo ni kinga ya mtu kumwagwa damu yake na kuchukuliwa mali yake. Bal wala iqrara bidhalik, bali hata kama mtu huyu atalikiri jambo hilo, atalikubali, bado haitomsaidia. Bal wala kaunahu la yad'u illa Allah wahdahu, bali hata kama mtu huyu atakuwa yeye hali yake hamwabudii isipokuwa Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, hata kama atakuwa hivyo bado haitomsaidia. Bal la yahrumu maluhu wa damu, bali bado mali yake haitokuwa haramu na damu yake haitokuwa haramu, bado itakuwa ni halali kumwagwa damu ya kwake na kuchukuliwa mali yake. Bado pamoja na yote hayo bado damu yake itamwagwa, yani atauliwa huyu na mali yake itachukuliwa. Sasa afanyeje? Hatta yudhifa ila dhalika, mpaka azidishe hapo, azidishe zaidi ya hapo, alkufra bima yu'badu min dunillah, ayapinge yote yanayoabudiwa kinyume na Allah. Fa in shakka, ikiwa atakuwa na mashaka na hilo, au tawaqafa, au akawa hana msimamo wowote katika hilo, lam yahrumu maluhu wa damu, basi haitakuwa ni haramu kumwagwa damu yake, kwa maana ya kwamba itamwagwa damu yake na mali yake pia itachukuliwa. Fayalaha min mas'alatin ma a'dhamaha, ni ukubwa ulioje wa haya masala, ni masala yaliyoje haya, ni ukubwa ulioje wa masala haya. Wa ajallaha, na ni utukufu ulioje wa masala haya. Wa yalahu min bayanin, ni ubainifu ma awdahu, ni ubainifu ulioje huu. Wa hujjatin ma aqtaha lilmunazi'in, na hii ni hoja, ni ukubwa ulioje wa hoja hii inapokuja kukata mzozo kwa yule mwenye kuzozana. Ikafahamika ya kwamba lazima ili uwe umeifanyia kazi tauhid na la ilaha illa Allah, lazima uyapinge yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kutamka peke yake haitoshi. Kuelewa pia, ukijumlisha kuelewa bado haitoshi. Ukijumlisha kukubali na kukiri bado haitoshi. Ukijumlisha kufanyia kazi ukawa unamwabudu Allah peke yake wala haumshirikishi bado haitoshi. Ili itoshe mpaka upinge yote yanayoabudiwa kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo itatosha. Hapo ndipo mali yako na damu yako vitakingwa. Kwa hiyo haya ni masala makubwa yanayobainisha Maana ya la ilaha illa Allah. Haya ni masala makubwa yanayobainisha maana ya la ilaha illa Allah. Babu min ashirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al bala au daf'ihi. Mlango unaozungumzia kwamba ni katika ushirikina kuvaa halqa. Halqa ni kitu cha raundi chochote kile ambacho mtu anakivaa, sawa sawa ni shingoni au ni mkononi au mguuni au kiunoni au sehemu yoyote katika mwili, au akavisha mwanaye au akavisha mnyama wake na mfano wa hayo. Alafu likawa lengo lake mtu huyu kufanya hivyo lirafi'i albalai au daf'ihi, lengo lake ni kuondosha yale mabalaa ambayo yamempata mtu huyu au kuyazuia yasimpate. Ikawa lengo lake ni kuondosha yale mabalaa ambayo yamempata huyu mtu au yamempata yeye mwenyewe, au kuzuia mabalaa yasimpate, akawa amevaa hivyo vitu. Kufanya hivyo ni shirki, kufanya hivyo ni ushirikina. Dalili yake ni ipi? Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, sema nipeni habari kuhusiana yale ambayo mnayaomba kinyume na Allah. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah atanikusudia mimi kunidhuru, hal hunna mumsikatu hal hunna kashifatu dhurri, hivi hayo mnayoyaomba yatakuwa na uwezo wa kuiondosha haya madhara aliyoyakusudia Allah? Au aradani birahmatin, au ikiwa Allah atakuwa amenikusudia kunipa rahma zake, hal hunna mumsikatu rahmatih, hivi hayo mambo yenu hayo mnayoyaomba na hayo makamba na mahirizi yatakuwa na uwezo wa kuizuia rehma ya Allah isinipate? Jibu ni hapana. Kwa maana hiyo basi, kama hayo makamba kamba mnaojifunga hayana uwezo wa kuzuia madhara ambayo Allah ameyakusudia yampate mtu, au hayo mnaoyaomba katika masanamu na mizimu na watu wema hayana uwezo huo, wala hayana uwezo wa kuzuia rehma ya Allah ambayo ameikusudia kwa mja wake. Ina maana ya kwamba nyie mnaelekeza jambo maalumu la Allah la kunufaisha na kuzuia madhara, mnalielekeza kwenye vitu vingine ambavyo sio Allah, na kufanya hivyo ni shirki. Kufanya hivyo ni nini? Ni shirki. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Imran ibn Husayn radhi Allah zimwendee, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika nabii swala na salam juu yake, raa rajulan fi yadihi halqatun, alimuona mtu katika mkono wake kuna kibangili, kibangili hicho min sufratin, kimetengenezwa kwa shaba. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi, ni kitu gani hichi? Qala, akasema min alwahina, min alwahina, hichi nimekivaa kazi yake ni kuzuia maradhi ya mkono. Maradhi ya nini? Ya mkono. Yaani alwahina ni maradhi ambayo yanaupata mkono kuanzia begani kushuka chini, ndio wahina. Kwa hiyo huyu mtu amekivaa kile kitu kidude ili kimzuie na hayo maradhi. Kwa Mtume alipomuuliza kwa nini umekivaa, akasema lengo ni kinizuie na hayo maradhi yasinipate, maradhi yanayopata mkono. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inzi'ha, kitoe, kivue, inzi'ha, kivue, fa innaha la taziduka illa wahnan, hakika hicho kidude hicho hakikuzidishi chochote zaidi ya udhaifu zaidi, yani maumivu zaidi. Wewe umekivaa kikuondeshe, chenyewe kinakuzidishia, yani kinyume chake. Fa innaka law mitta wa hiya alaika, hakika wewe, yani huyu alikuwa ni sahaba wa Mtume, anaambiwa hivyo, sawa. Fa innaka law mitta, hakika wewe lau utakufa, wa hiya alaika, hali ya kuwa hicho kidude unacho umekivaa, ma aflahta abadan, haujafaulu wewe, hutofaulu milele, yani hutoingia peponi. Hutoingia wapi? Peponi. Rawahu Ahmad bisanadin la ba'sa bihi, ay dha'ifun fi adh-dha'ifa. Naam, ni hadithi dhaifu hii ambayo imedhoofishwa. Walahu an Uqbah ibn Amir marfu'an, na kutoka kwa Ahmad pia kutoka kwa Uqbah ibn Amir marfu'an. Marfu'an maana yake imeelekezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, kwamba Mtume amesema man ta'allaqa tamimatan, mwenye kujivalisha hirizi, sawa, fala atamma Allahu lahu, basi Allah asimtimizie malengo yake. Allah asikutimizie malengo yako. Kama umevaa hirizi ili sijui kuiweje, sijui watu wanavaa hirizi ili iweje, yani ili iweje, na ili wasilogwe. Kwa hiyo Mtume Muhammad anatambia sallallahu alaihi wasallam, yule atakayevaa hirizi ili asiogwe, ili asirogwe, basi na malengo mengine mengi ambayo atavaa kwa ajili ya hiyo, atavaa hirizi kwa ajili yake, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fala atamma Allahu lahu, ashamwombea dua kabisa, fala atamma Allahu lahu, Allah asimtimizie malengo yake. Kwa hiyo kama ulivaa ili usilogwe, basi jua utalogwa na ilizi yako mkononi, sawa? Utavaa ilizi usilogwe na utarogwa, utarogeka, kwa sababu Mtume ameshasema. Alafu utaenda kwa mganga, atamwambia mbona nimerogeka? Atakwambia ulikosea masharti. Ulikosea nini? Masharti. Kwa sababu masharti aliyokupa ni magumu, sivyo? Masharti magumu sana. Kama sharti gani? Nini? Naam, ala kulli hal, tujalie tu kwamba amekwambia kila siku hakikisha inapofika saa 8 kamili usiku, saa 8 kamili usiku kamili tu, inatakiwa uwe na glasi ya maji ya moto mdomoni, glasi ya maji ya moto mdomoni, yani saa 8 kamili, sawa, maji ya moto unakunywa, manake ile irizi ndio inapata nguvu ya kufanya kazi. Sasa unafanya hivyo lakini bado unarogwa. Ukienda nakwambia ulikosea masharti. Wewe kuna sekunde zilizidi pale, kuna sekunde zilifanyaje? Zilizidi. Au yale maji yalikuwa ya moto sana, au yalikuwa yameshapoa. Sinaelewana? Kwa hiyo inakuwa ni tabu sana, ni tabu tu kila siku.
Hii ni kwa sababu ameshasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba usitimiziwe malengo yako. Waman ta'allaka wada'atan fala wada'a Allahu lahu, na yule atakayevaa wadaa, ningekumbuka ningekitafuta ningekuleteni mkakiona, lakini ni kidude fulani hivi, sijui jina lake ni nini, lakini kinafanana kama lile jumba la konokono. Mnajua lile jumba la konokono? Mnajua? Sasa vyenyewe huwa ni vigumu, huwa vinatumika kama vile mapambo, vyeupe hivi, vina kama vina madoa doa, huwa vinatolewa baharini, unavyojua eh? Hii inaitwa wadaa. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna wengine huwa wanavitumia kama urembo, pitisha kamba, vinakuwa vingi hapo anavaa, sawa eh? Hiyo ndio wadaa. Sasa ikiwa mtu atavaa hili dude akavaa kwa lengo la kama limkinge, basi Mtume akasema na hasikingwe, sawa eh? Na asifanyeje? Na asikingwe, matatizo yampate kama kawaida. Na machi matatizo yampate kama kawaida. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, yule ambaye moyo wake utafungamana na tamima, hirizi, basi huyu mtu atakuwa amefanya shirki, atakuwa amefanya shirki. Na hapa shirki ima itakuwa kubwa au itakuwa ndogo. Itakuwa kubwa ikiwa mtu huyu ataitikadia ya kwamba kile alichokivaa kina uwezo huo, kina uwezo huo wa kuondosha madhara na kuzuia mabalaa, kuondosha na kuzuia, kina uwezo huo. Ikiwa ataitikadia hivyo, huyu ni shirkul akbar, shirkun akbar. Lakini kama mtu huyu atakuwa yeye anaona anayefanya ni Allah mwenyewe ndiyo anayefanya, lakini hichi ni sababu tu, sababu tu, basi hiyo inakuwa shirkun asghar, inakuwa shirkun asghar, kwa sababu wewe umekifanya kitu kuwa sababu ya kuondosha vitu fulani, kitu ambacho Allah hajakifanya kuwa ni sababu ya kufanya hayo. Sinaelewana? Hakina uwezo huo, hakina uwezo huo. Wala usije ukakifananisha na Panado ukasema kwani tofauti yake ni nini? Mimi nikivaa kile kihirizi, la weka hapo hapo, nikivaa kile kihirizi kwa ajili ya kunizuia na pana na nini na homa, sivyo? Kinizuia na homa, na wewe ukaenda kwa daktari ukanunua Panado ukanywa ili kuondoshee homa, wote si tumetumia dawa? Mimi nimetumia dawa, nimevaa, na wewe umetumia dawa. Sasa tofauti iko wapi? Nakwambia mbona tofauti iko wazi sana, iko wazi sana, wazi. Mtu anayetumia Panado ni sawa sawa na mtu anayekula chakula kwa ajili ya kuondosha nini? Kuondosha njaa. Kwa maana ya kwamba kile chakula kitaenda kufanya kazi mwilini, kitatia mwili nguvu. Ndivyo ambapo Panado inavyofanya kama chakula, sawa eh? Inaingia mwilini, inautia mwili nguvu, na pambana na yale maradhi, yale maradhi yanaondoka. Sasa wewe hiyo ilizi uliovaa mkononi hiyo, unataka kutuambia kwamba na yenyewe inapenya kwenye damu, inaingia mwilini, inatia mwili kinga? Ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Sasa inakinga vipi kama sio hivyo? Kama haikingi hivyo, inakinga vipi? Basi jua hapo kuna nguvu za giza zinafanya kazi. Nguvu za nini? Yaani mashetani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajafanya kile kitu kuwa ni sababu ya hilo.
Ukikusudia kwamba ni sababu, basi hiyo ni shirkun asghar. Lakini ukiitikadia kwamba chenyewe kinaweza, kama chenyewe kina uwezo huo, basi hiyo inakuwa shirkun akbar. Tumeelewana? Kwa hiyo inawezekana kitendo kimoja kikafanywa na watu wawili, mmoja akifa anakuwa mushrikun mukhalladun fi nnari, mmoja anakuwa ni mshirikina ambaye ataingizwa motoni milele, na mwingine anakuwa ni mushrikun irtakaba kabira min alkabair, mwingine anakuwa ni mshirikina amefanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, lakini hatokaa milele motoni. Insha Allahu adhabahu wa inshaa ghafara lahu, Allah akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Kwa hiyo anakuwa tahta mashiati llahi, anakuwa chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana? Kaeni vizuri kama tunaelewana. Naam. ولابن أبي حاتم عن حذيفة أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى فقطعه وتلا قوله وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. عن أبي حاتم عن حذيفة، kutoka kwa Hudhaifa, أنه رأى رجلا, kwamba yeye alimuona mtu, fi yadihi khaytun, katika mkono wake kuna kijiuzi amejifunga, min alhumma, anajizuia na homa. Homa si mnaijua. Faqata'ahu, akakikata. Hudhaifa akakikata. Watala qawlahu, kisha akasoma kauli ya Allah, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na wala wengi wao hawawi ni mwenye kumwamini Allah katika tauhidi rububiyya, wanamwamini Allah kwamba yeye ndiyo mteremsha mvua, yeye ndiyo kaumba mbingu, wanaamini. Yeye ndiyo kaumba ardhi, wanaamini. Yeye ndiyo kaumba viumbe wote, wanaamini. Hilo wanaamini. Lakini illa wahum mushrikun, lakini wanamshirikisha Allah katika masuala mazima ya ibada, wanaoelekezea viumbe wengine. Sawa. Hii ikawa ni dalili amun, ni dalili ya jumla ameitumia katika shirkun asghar, kwa sababu yenyewe ni shirki. Fihi masail, ndani yake kunapatikana masail. Alula at-taghlidhu fi lubsi alhalqati, uzito, makemeo mazito ya swala zima la mtu kuvaa kinini tumesema halqa ni kitu cha raundi mtu anakivaa, au walkhaiti au kiuzi, wanahwihima limithli dhalik, na vingine mfano wa hivyo, mtu akavaa kwa ajili ya kinga, sawa, inakuwa ni haramu kwa shirki hiyo. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya hivyo usimwache, kamkemee, mwambie acha. Kama una uwezo wa kukikata kakikate, kama huwezi mwambie, sawa eh? Naam. Athania, jambo la pili, anna sahabia law mata wa huwa alayhi, kwamba huyu sahaba huyu kama angekufa na kile anacho, ma aflaha, asingepata pepo, asingefaulu. Fihi shahidun likalami sahaba, na hapa kunapatikana ushahidi wa maneno ya sahaba, anna shirka al-asghar akbaru min al-kabair, kwamba shirki ndogo ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Mithlu qawli Ibn Mas'ud, mfano wa kauli Ibn Mas'ud al-ati, kauli Ibn Mas'ud ambayo inakuja huko mbele inakuja, anasema li an ahlifa billahi kadhiban, mimi kumwapia Allah nikiwa nasema uongo, niapie kwa Allah nikisema uongo, ahabba ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqan, basi bora sana hilo kwangu nilifanye kuliko kumwapia asiyekuwa Allah, hata kama nitakuwa nasema kweli.
Kwa hiyo ikawa ni dalili ya kwamba kufanya vile ni shirkun asghar, ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Athalithatu, masala ya tatu, annahu lam yu'dhar bil jahl, kwamba huyu sahaba hakupewa udhuru. Huyu sahaba huyu ambaye aliambiwa akifa nacho ataingia motoni, hakupewa udhuru kwamba kwa sababu alikuwa ajui. Hamna kupewa hiyo nafasi, hakupewa hiyo nafasi. Arabiatu, ya nne, annaha la tanfa'u fil ajilati bal tadhurru, kwamba hiyo tamima hiyo au hiyo hirizi haimnufaishi mtu katika maisha yake ya dunia, bal tadhurru, bali inadhuru. Liqaulihi, kwa kauli yake aliposema la taziduka illa wahnan, haikuzidishi isipokuwa udhaifu zaidi. Alkhamisa, masala ya tano, alinkaru bitaghlidhi ala man faala mithla dhalik, kukemea tena kwa uzito mwenye kufanya mfano wa hivyo, kama aliyofanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikemea. Asalisatu atasrihu bi anna man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Hapa kumewekwa wazi ya kwamba yule mtu ambaye moyo wake utafungamana na kitu, basi Allah hatomsaidia huyu, atamwegemeza kwenye hicho kitu chake ambacho yeye anakitegemea na hakitomsaidia. Sawa. Wa hadha min qawlihi, na hili jambo linapatikana kwenye kauli yake aliposema fa innaha la tuziduka illa wahnan, kwamba hicho kitu hakikuzidishi wewe chochote isipokuwa udhaifu zaidi. Sabia, masala ya saba, atasrihu bi anna man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, kumewekwa wazi kwamba yule ambaye moyo wake utafungamana na herizi akaivaa, basi atakuwa amefanya ushirikina. Thamina, masala ya nane, anna ta'alika alkhayt min alhumma min dhalika, kwamba kujifunga uzi mkononi, kiunoni, shingoni, mguuni, popote pale kwa lengo la kujizuia na homa, hiyo pia ni katika ushirikina. Atasa, masala ya tisa, tilawatu Hudhaifata alaya, kuisoma aya Hudhaifa, dalilun ala anna sahabata, hii ni dalili ya kwamba masahaba yastadilluna bil ayati, wanatumia kama dalili aya allati fi shirki al-akbar, aya ambazo zinazungumzia shirki kubwa, ala al-asghari, wakikusudia shirki ndogo, kama dhakara Ibn Abbas fi ayati al-Baqara, kama alivyosema Ibn Abbas katika aya ya surati al-Baqara. Al-ashira, masala ya 10, anna ta'lika al-wada'i 'anil 'aini min dhalik, kujifunga wada. Tumeshajua nini maana wada eh? Hivi Kiswahili inaitwaje hivi Kiswahili? Hamjui? Sasa insha Allah taala tukija tena Jumamosi, Jumatano nyingine insha Allah taala mtakuwa mnajua eh? Mtatafuta nimekupeni wajibu manzil, tafuteni. Atakaye tafuta ama yule ambaye hatotafuta. Naam. Al-ashiratu anna ta'lika al-wada'i 'ala al-'ayn min dhalik, kwamba kujitundika wada kwa lengo la kujizuia aini ni katika nini? Shirki. Al-hadiyata ashara ad-du'a ala man ta'allaka tamimatan, dua kaombewa dua mbaya yule mwenye kujitundika lihirizi, anna Allah la yutimmu lahu, kwamba Allah hatomtimizia jambo lake. Waman ta'allaka wad'atan, Na mwenye kujitundika wadaa, fala wadaa Allahu lahu, Allah hatamzuilia lile alokusudia kuzuiliwa. Ai la taraka Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala hatamuondoshea kile cha kusudia kuondoshewa. Naam. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Babu ma jaa fi ruqa wat tamaim, mlango uliokuja kuzungumzia ruqya. Ruqya wat tamaimi ni jamu ya tamima ambayo tumesoma nyuma hapo wingi. Kwa hiyo huu mlango utazungumzia ruqya na utazungumzia hirizi. Wa fi sahihi an Abi Bashir al-Ansari radhiyallahu anhu, na katika sahihi kutoka kwa Abi Bashir al-Ansari radhiyallahu anhu, annahu, kwamba yeye kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake. Farsala rasulan, akatuma mjumbe akamwambia hivi: alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatu, kisibakie, kisithubutu kubakia katika shingo ya ngamia chochote kilichotundikwa, yani alichovishwa kisibakie. Min watarin, kinachotengenezwa na watarin. Alwatari ni kamba zile ambazo zinatumika, huwa zinasokotwa alafu inatumika kufungia kwenye upinde. Simejua eh? Ni kamba imesokotwa na huwa inatumika, inasokotwa kwa ngozi. Sijui kwa sasa hivi wanatumia nini, lakini asili huwa wanatumia ngozi. Inasokotwa kamba ile, inafungwa kwenye upinde, ile inaitwa watarun. Kwa hiyo Mtume akasema kisibakizwe chochote katika kitakachofungwa kwenye ngamia, kitolewe. Sawa sawa kimefungwa, wametumia watarin, yani hizo kamba za upinde, au qilada tu, au ni qilada tu zingine, illa quti'at, basi kikatwe. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna ar-ruqa wat-tamaima wat-tiwalata shirkun. Nasema hakika ya ruqya. Ukisikia ruqya hapa ujue ni zile ruqya za shirki, sawa? Ruqya za shirki zile. Watamaima, na hirizi, wataulata, wattiwalata. Tiwalata ni limbwata, unajua maana limbwata, hiyo inaitwa tiwalata. Mtume akasema shirkun, huo ni ushirikina. Atakuja kuelezea huko maana hizo zote huko, ataelezea mbele huko. Wa an Abdullah ibn Uqaym marfu'an, anasema man ta'allaqa shay'an, mwenye kujifungamanisha na kitu, wukila ilaihi, ataegemezwa kwake, bani Allah hatamsaidia. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Hapa sasa anaelezea nini maana ya tamaim. Anasema tamaim shay'un yu'allaqu ala al-auladi, ni kitu ambacho watu wanawafunga watoto, ni kitu ambacho watu wanawafunga watoto, kitu ambacho watu wanawafunga watoto. Mwambie wale watoto wawili wale waje mbele huku. Hao watoto watakuja kufungwa hirizi hao. Nyinyi watoto wawili nyinyi mtakuja kufungwa hirizi nyinyi mkiwa hamjui. Sisi tunasema nyinyi mko mnacheza. Taal huna, taqaddam ila huna, antum thalathatukum, thalathatukum, taalu ila huna.
Watakuja kufungwa hirizi hawa watoto, na wala hawatojua kama ni hirizi, kwa sababu sisi tunasoma, wenyewe wanafanyaje? Nahnu nadrus wa hum yal'abun. Tafungwa hirizi. Naam. Atamaim shay'un yu'allaqu ala al-awladi, ni kitu ambacho kina wanafungwa watoto, wanatundukiwa watoto. Yattaquna bihi al-ain, wanatumia kitu hicho kuwakinga na kijicho. Lakini idha kana al-mu'allaqu min al-Qur'ani, ikiwa kitu hicho ambacho wamefungwa wametundukiwa ni katika Qur'ani, farakhasa fihi ba'dhu salafi, wameruhusu kufanya hivyo baadhi ya masalafi. Wa ba'dhuhum, na baadhi yao, lam yurakhisu fihi, hawajaruhusu kufanya hivyo. Wayaj'aluhu min almanhiyi anhu, na wamejalia kwamba pia ni katika vitu ambavyo vimekatazwa. Minhum, miongoni mwa waliokataza katika hao masahaba, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibn Mas'ud amekataza yeye na watu wake. Waruqa, na maana ya ruqa hiya allati tusamma alazaima. Arruqa ni kile ambacho kinaitwa azaim. Azaim ni yale yanayosomwa yanaitwa azaim. Sawa sawa, itakuwa ni Qur'ani, itakuwa ni hadithi, dua. Hizo ndio maana, hizo ndio azaim, yale yanayotolewa kwenye midomo ya mtu akayatamka inaitwa nini? Azaim. Wa khassa minha ad-dalilu, na dalili imeyahusisha katika hayo ma khala min ashirki, yale ambayo yameepukana na shirki. Faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ameruhusu kufanya ruqya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, min al-aini wal huma, kutokana na kujikinga na kijicho na huma. Kumbukeni kuna tofauti kati ya huma na humma, sawa? Kule tumesoma huma, tumesoma nini? Huma mwanzo, hapa tumesoma humma. Sasa lazima tofautishe hapo. Watiwalatu hiya shay'un yasna'unahu, ni kitu ambacho watu wanakitengeneza. Yazumuna annahu, wanadai ya kwamba hicho kitu yuhabbibu almar'ata, kinamfanya mwanamke apendwe, ila zawjiha, apendwe na mke na mme wake. Warajula ila imraatihi, na mwanaume apendwe na nani? Na mke wake. Kiswahili kinaitwaje hicho? Ni mbwata, sivyo? Sasa Kiarabu kinaitwa tiwalata. Warawa Ahmad an Ruwayfi' qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Ruwayfi', anamwambia ewe Ruwayfi', la'alla alhayata tatulu bika, huenda maisha yakawa marefu kwako. Fa akhbir an-nas, sasa utawaambia watu, anna man aqada lihiyatahu, kwamba yule atakayesokota ndevu zake akazifunga funga mafundo, au taqallada wataran, au akajivisha watar ambayo tumeshaisema au istanja biraji'i dabba, au akajistanji kwa kinyesi cha wanyama, au azmin, au mfupa, fa inna Muhammadan bari'un minhu, basi waambie atakayefanya hivyo Muhammad yuko mbali na yeye, hayuko naye. Sawa, kwa sababu aqdu lihiyata, kufunga kusokota ndevu hii katika mambo ya kijahilia na yanaashiria jeuri na kiburi. Ni mtu anakuwa na jeuri na kiburi na kusokota ndevu zake inakuwa hivi, ilikuwa ikifanyika huko. Amma taqallud watran, hili linahusiana na swala zima la watu kuvaa zile ambazo tumefanyaje, tumezielezea katika irizi.
Au istanja birajii daba, au kujistanji na vinyesi vya wanyama au mifupa. Hii ni kwa sababu hivi vitu viwili, kinyesi cha wanyama na mifupa, ni vyakula vya ndugu zenu. Ni vyakula vya nani? Vya ndugu zenu. Ndugu zenu mnawajua akina nani? Akina majini, ndugu zenu. Kwa hiyo mkivitumia vyakula vyao kujistanjia, mnakuwa mnawakasirisha. Msivitumie. Stanjieni makaratasi, stanjieni, yani mmekosa maji maana yake, sawa eh? Stanjieni makaratasi, maji, nani, mawe hivyo na vingine vingine, na majani majani makavu, lakini msistanjie kinyesi cha wanyama wala mifupa, kwa sababu ni vyakula vya ndugu zenu majini. Naam. Wa an Sa'id ibn Jubair qala man qata'a tamimatan min insani, atakayekata hirizi kwa mtu, kana ka'adi raqabatin, atakuwa ni sawa sawa ameacha mtumwa huru, malipo yake sawa na kuacha mtumwa huru. Walahu an Ibrahim qala kanu yakrahuna at-tamaima kullaha, walikuwa wanapinga, yani wanaharamisha. Yakrahuna kwa maana wanaharamisha, sawa, wanaharamisha hirizi zote, kullaha min alqur'ani wa ghairi alqur'ani, sawa sawa inatokana na Qur'ani au haitokani na Qur'ani, kama ambavyo tumesema huku kwamba kuna khilafu kati ya maswahaba, sivyo? Naam. Fihi masail, kunapatikana hapa masail. Alula tafsiru ruqa wa tamaim, tumejua maana ya ruqa na tamaim. Athania tafsiru tiwala, tumejua maana ya tiwala. Thalitha anna hadhihi thalatha, kwamba haya mambo matatu haya, arruqa watamaima wattiwala, kullaha min ashirki min ghairi istithna, yote haya ni katika ushirikina bila ya kutoa kitu chochote hapa. Arabia, masala ya nne, anna ruqyata bilkalami alhaq min alain, kwamba ruqya ya maneno ambayo ni ya haki basi inafaa mtu kuitumia kujikinga na kijicho. Khamisa, anna tamimata idha kanat min alquran, kwamba hiyo hirizi mtu atakao, yani hirizi hirzun, mtu akijifunga hiyo hirzun ikiwa inatokana na Qur'ani, faqad ikhtalafa alulamau, wanachuoni wameikhtilafiana, hal hiya min dhalika am la, je, itaingia katika ushirikina au haitoingia? Na dalili yenye nguvu na kauli yenye nguvu hapa, itaingia katika ushirikina. Kwa hiyo usifanye. Asadisa, anna ta'lika al-awtari ala ad-dawab ala al-ain min dhalik, kuwafunga autari, zile autari kama katika watarin, kamba zinatokana kamba za upinde, sawa, kamba za nini, za upinde, wakafungwa wanyama kwa kuwakinga na vijicho, pia ni katika ushirikina. Asabia, masala ya saba, alwaidu shadidu ala man allaqa wataran, makemeo mazito kwa yule ambaye atajifunga watar. Athamina, fadlu thawabi man qata'a tamimata min insan, ubora wa malipo wa yule ambaye atakata irizi kwa mtu, ila ukiwa na uwezo wa kufanya hivyo, ukiwa na uwezo kufanya hivyo, usiende kumkata mtu irizi alafu wewe ukaishia jela. Sisi tunaelewana? Alafu ukakaa jela ukasema nimefanya jihadi. Hata Yusuf alayhi salam alikaa jela. Nimekaa jela kwa ajili ya dini. Hapana, umekaa jela kwa sababu ya ujinga wako. Sisi tunaelewana? Ehe, kwa sababu Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, alaysa kadhalikum, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Sasa wewe ulienda kukata hirizi kwa mtu kwa mkono wako ukakaa jela, umefanyia kazi hadithi ya Mtume? Hujafanyia kazi hadithi ya Mtume. Wewe ulikuwa unatakiwa umwambie tu basi. Sinaelewana? Na kama utajua kwamba nikimwambia atanitia makofi, pia usimwambie. Sinaelewana? Chukia tu kwenye moyo, ndio uwezo wako umeishia hapo. Chukia kwenye moyo. Tumeelewana mashairi zangu eh? Naam. Atasiatu, masala ya tisa, anna kalama Ibrahima, maneno ya Ibrahim. Ibrahim sio Ibrahim nabii, la, Ibrahimu an-Nakhi'i, Ibrahimu an-Nakhi'i huyu hapa wa juu aliyesema, anasema hivi, wala hu an Ibrahima qala, sawa eh? Kanu yakrahuna at-tamaima kullaha, ndio huyo hapa anasema hivi, la yukhalifu man taqaddama min al-ikhtilafi, la yukhalifu man taqaddama al-ikhtilafi. Hii kauli yake hajatofautiana na zile ikhtilafu ambazo zimetangulia, haijakhtilafiana, yani haina maana kwamba hii neno, haya maneno ya Ibrahimu aliposema walikuwa wanaharamisha tamaim zote min al-Qur'ani wa min al-Qur'ani wa ghairi al-Qur'an, hii haina maana kwamba hamna khilafu, haina maana hiyo. Simeelewana? Khilafu ipo, kwa sababu yeye kusema hivi alikuwa anakusudia lianna muradahu, kwa sababu makusudio yake ashabu Abdullah ibn Mas'ud, anakusudia watu wa nani? Ashabu Abdullah, wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud ndio anawakusudia, lakini hajakusudia kwamba hakuna khilafu. Billahi tawfik. Tutataja hapa masharti ya ruqya. Sawa? Ruqya tumeona katika ain na huma, ain na nini na huma, imekuja dalili, lakini pia imekuja dalili ikionyesha kwamba inafaa ruqya, inafaa ruqya yote ile ambayo ina masharti yafuatayo, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la ba'sa min arruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna tatizo kwa ruqya ikiwa ndani yake hakuna shirki. Ruqya lazima iwe imekusanya majina ya Allah, asma Allah wa sifatihi, majina ya Allah na sifa zake, na dua ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maneno yanayofahamika, maneno yanayofahamika tena kwa lugha ya Kiarabu, maneno yanayofahamika kwa lugha ya Kiarabu, maneno ya kheri yanayofahamika, yanayoeleweka. Tumeelewana vizuri? Na huyu anayesomewa ruqya, huyu anayesomewa ruqya huyu asifungamanishe moyo wake na anayemsomea, akaitikadia kwamba huyu anayemsomea huyu ndiye anayetibu, bali anatakiwa aitikadie kwamba huyu msomeaji na anachokisoma vyote viwili ni nini? Ni sababu. Sawa? Na mponyaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itakuwa ruqya ya kisheria ambayo inafaa. Kinyume na hapo inakuwa ni ruqya isiyofaa. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa habibina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.